Aliyekifungulia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kesi ya madai akanwa wazi wazi na wenzake. Unatizama Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hii ni taarifa kuhusu ile kesi ya madai ya mgawanyo wa mali inayokikabili chama cha Chadema ambayo ilifunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibari enzi za Freeman Mbowe, Saidi Mohamed, ambapo kesi hii ilisababisha mahakama kuwazuia Chadema kutumia mali zozote za chama ikiwemo magari, ofisi, fedha benki na kadhalika. Lakini pia alisababisha Chadema kufungiwa kujihusisha na shughuli za chama mpaka shauri hili litakapotatuliwa. Hivi majuzi tulimuona Bwana Saidi Mohamed akijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba kesi hiyo amefungua kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibari. Ikumbukwe, Saidi Mohamed siyo kiongozi wa chama cha Chadema Zanzibari kwa sasa, yeye alikuwa makamu mwenyekiti kipindi cha Freeman Mbowe. Chadema kwa sasa ina uongozi mpya wa Tundu Lissu, Heche na wengine. Lakini pia ikumbukwe, kuanzia uongozi mpya wa Chadema uingie haukuwahi kufanya mgawanyo wowote wa mali, hivyo iko wazi madai ya Saidi Mohamed yanahusu uongozi uliopita wa Mbowe ambao hata yeye alikuwa kiongozi. Na hapa ndipo wengi wanapohisi kuwa Saidi Mohamed anatumiwa na upande wa pili kuwadhoofisha Chadema na kuwazuia wasifanye shughuli zao, kwani uongozi mpya haujawahi fanya mgao wote. Lakini pia Saidi sio kiongozi tena Chadema mwenye mamlaka ya kudai chochote. Sasa hapa wengi wanajiuliza, je, shauri hili lilipokelewa na kufunguliwa vipi? Tukiachana na hilo sasa, ni kwamba baada ya Saidi kusema amefungua kesi kwa niaba ya chama, chama cha Chadema Zanzibari kimejitokeza na kumkana kikisema kesi hiyo ni yake binafsi pamoja na watu wanaomshawishi au kumtuma. Chama hicho kimefafanua kuwa Saidi Mohamed hana nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama na kwamba kauli zake hazina uhalali, hivyo wananchi wanapaswa kupuuza taarifa hizo zinazodaiwa kupotosha umma. Taarifa iliyotolewa na Chadema Zanzibari inasema chama cha Chadema Zanzibari kimepokea kwa masikitiko na mshangao mkubwa taarifa zilizotolewa mbele ya vyombo vya habari na Bwana Saidi Issa Mohamed akidai kuwa amefungua kesi kwa niaba ya Chadema Zanzibari kuhusu mgawanyo wa mali za chama pamoja na kudai kuwa yeye ni kiongozi wa Chadema Zanzibari. Kutokana na hali hiyo, Chadema Zanzibari kinapenda kutoa ufafanuzi na msimamo rasmi kama ifuatavyo. Moja, kesi husika siyo ya Chadema Zanzibari. Kesi hiyo ni ya Bwana Saidi Mohamed binafsi pamoja na watu au makundi yanayomshawishi au kumtuma. Chadema Zanzibari hakijawahi kutoa maamuzi, ridhaa wala mamlaka yoyote kwa Bwana Saidi Issa Mohamed kufungua kesi hiyo kwa niaba ya chama. Mbili, Bwana Saidi Issa Mohamed si kiongozi wa ngazi yoyote ndani ya chama cha Chadema kwa sasa. Ni kweli kuwa hapo awali aliwahi kushika nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibari. Hata hivyo, baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa Chadema Taifa, kwa sasa hana nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za Chadema, yeye ni mwanachama wa kawaida asiye na mamlaka ya kuzungumza, kuamua au kuchukua hatua yoyote kwa niaba ya Chadema Zanzibari. Tatu, kauli zake hazina baraka wala uhalali wa chama. Taarifa alizotoa kwa vyombo vya habari ni maoni yake binafsi na Chadema Zanzibari kinajitenga nazo kikamilifu. Chama hakihusiki kwa namna yoyote na madai, maamuzi au hoja anazozitoa. Nne, usimamizi wa mali za chama unafuata katiba na taratibu halali.
Masuala yote yanayohusu umiliki, usimamizi na mgawanyo wa mali za Chadema Zanzibari hushughulikiwa na vyombo halali vya chama kwa mujibu wa katiba, kanuni, taratibu zake na si kwa matakwa ya mtu binafsi. Chadema Zanzibari kinawaomba wananchi, wanachama na vyombo vya habari kupuuza taarifa hizo potofu na kutambua kuwa taarifa halali za chama hutolewa kupitia viongozi na vyombo halali vya Chadema. Chama kinaendelea kusisitiza mshikamano, nidhamu ya chama na kuheshimu katiba na taratibu zake. Aidha, hakitasita kuchukua hatua za kikatiba na kisheria dhidi ya mtu au watu watakaotumia vibaya jina la chama kwa maslahi binafsi. Taarifa hii imetolewa Machi 5, 2026 na Muhamadi Musa Yusufu, mkuu wa idara ya habari uenezi Chadema Zanzibar. Lakini kwa upande mwingine, kuhusu maombi ya Tundu Lissu ya kuingizwa kwenye kesi hii ya madai ni kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali mapingamizi yanayowekwa na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibari Saidi Isa Mohamed na wenzake kupinga Tundu Lissu kuingizwa katika kesi hii ya mgawanyo wa mali inayowakabili katibu mkuu wa Chadema na bodi ya wadhamini. Maombi ya msingi ya Lissu yatasikilizwa Machi 6, 2026 mbele ya Jaji Hamidu Mwanga. Mtazamaji wa MSETO Media, hiyo ndiyo taarifa mpya kinachoendelea kule Chadema. Nini maoni yako? Tuandikie hapo chini kwenye sehemu ya kucomment. Na hii ni MSETO Media na mimi ni Evelyn Noel.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.